So guys, this is how Halloween was celebrated in Kenya by your favorite and your most famous TikTokers.
1, 2, 3, happy Halloween. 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 I'll make pumpkin pie, you are shaking like a leaf. Hey, you time to die, hey, you time to die. I'll make pumpkin pie, you are shaking like a leaf. Hey, you time to die, hey, you.
Tuko na Nasieku, tuko na Cloud, tuko na Klaus, tuko na Azziad. Now from this to this and from this to this, from this to this. Now question inaweza kuwa ni is Halloween the demonic or it is holy? Now hiyo majibu yote utaipata hapa hapa. But before hiyo, kuna huyu bishop fulani anasema hivi.
Halloween is the devil's holy day. That's his day. People get angry with me. They say, Father, it's just kids putting on costumes, trick-or-treating. No, not really, because you're really participating in his day. And why would you want to participate in anything that's giving glory to the devil?
And again, kuna huyu anasema hivi.
Most people think Halloween is the devil's holiday or that it's all about scary costumes and candy. But the truth is actually very different, and it comes straight from the church. Halloween actually comes from All Hallows Eve, the night before All Saints' Day on November 1st. Originally,
So najua hizi maswali zote mnataka kujua ni nini inafanyika na Halloween, like what is Halloween na what, mbona iko inakuwa celebrated na mbona inakuwa ni kama ni holiday, of which inafaa kukuwa holiday ama sio holiday. So stick to the channel nikupeleke na mtaratara nikuonyeshe ni nini ama nikuonyeshe ukweli ni gani ama kitu unafaa kujua. Stick to the channel kwa sababu yenye utajua leo, yeah, I think itakusaidia mahali pengine. Now, according to Google, Halloween inamaanisha hivi. According to Google bado ukiangalia origin ya Halloween, Google itakwambia hivi. According to the dictionary, inakwambia hivi. Now, according to huyu pastor, huyu bishop alisema hivi.
Halloween is the devil's holy day. That's his day. People get angry with me. They say, Father, it's just kids putting on costumes, trick-or-treating. No, not really, because you're really participating in his day. And why would you want to participate in anything that's giving glory to the devil? I had a couple of families in the last parish leave the school, withdrew from the school because we didn't have Halloween in the school. And I'm like, this is your hill you're going to die on is Halloween? You're not going to do well in what's coming in the future. Halloween's the most dangerous season of the year for the homeless. And I'm like, well, why is that? Are they eating bad candy? What's going on here? He's like, no, no, no. They have these vans that come around and they tell the homeless they're going to take them to a shelter. They've got whole big meals set up for them and showers, and they can wash their clothes and all this. A lot of them get in the vans and go, and then they tie them up and they hold them for the 31st. And then they sacrifice them on the evening of Halloween to the devil. And it's like a perfect crime because nobody's looking for them.
Wow.
I mean, it's a big deal. It's a real thing.
So, Halloween, like Halloween ilikuwa celebrated not because hiyo wakati like kuna hii tu rumors ya demonic na bado kuna hii rumors ya okay. The reason why huyu bishop anasema kitu kama hiyo ni kwa sababu according to the Bible, okay, ukiangalia Google, hapo Google kwa Bible uangalie kama kuna any story about Halloween, hauwezi pata because Halloween it is never mentioned and it is not mentioned in the Bible. So hii bishop anajaribu kudefend the Bible, unaget? Na bado kuna huyu boys anasema ni aje Halloween bado imepatikana. Now Halloween inapatikana bado kanisani. Yeah, like origin ya Halloween inapatikana kwa church.
Most people think Halloween is the devil's holiday or that it's all about scary costumes and candy. But the truth is actually very different, and it comes straight from the church.
So swali yangu ni je, is Halloween demonic or it is holy? Unajua mara mingi wanakwambianga usifanye kitu kwa sababu una mwenzako amefanya, si ndio? Usifanye kitu because unapata msee amefanya.
Usifanye kitu kwa sababu unaona msee fulani amefanya. Unaona, now Halloween ilibamba, ilinaisha wasee mbaya. Na najua kitu moja na Wakenya, like Wakenya wanaendanga na flow. Unaget? Sitaki okay, si ati nataka kuongelea msee vibaya ama niaje. Wakenya wanaendanga na flow. Unaget? Ukipata Wakenya wameamua kuenda hivi wote wanafuatananga. Unaget? So I think ni kitu yenyewe mtu like watu wote wamefanya ile sherehe ya Halloween, ama kila mtu amepiga hiyo costume, like mtu yote alienda ile kucelebrate hiyo Halloween ni msee mwenyewe ako above 20. Unaget? Kuna tu mtoto huyu tu mtoto mdogo mwenye I think ako 10, huyo ndio hajafika, but hao wote ni adults. Unaget? So adult kufanya kitu yenye anataka kufanya, huwezi kazia adult kufanya kitu yenye yeye anataka kufanya, si ndio? Huwezi zuia msee kufanya kujinice venye anataka. Amaje? Huwezi zuia msee kujinice. Wanasemanga life is too short, so jibambe venye unajisikia kujibamba. So hivi wacha kwanza nikupatie picha zenye wasee walijinice hiyo wakati ya Halloween. So umejionea videos, kuna Klaus, kuna Nasieku, kuna Azziad. So guys, ukiangalia hizi clips ama ukiangalia hizi pictures ama ukiangalia hizi videos, unaona like okay, anything scary, okay, according to maisha yenye tumelelewa, si ndio? Kulingana na maisha ambayo tumelelewa, like anything scary hiyo inakuanga kishetani,
Hello. Do you want to play with me? Let's play a game. The rules are very simple. Come over here and I'll show you. Don't be afraid.
si ndio? Yeah, anything scary inakuanga ya kishetani, like anything scary. Hata ukitaka kuambia mtoto, ukitaka kunyamazisha mtoto kama analia, mwambie ona ile kitu, unaona, like unda funny face, unda scary face, utasikia ameshtuka. Ukitaka kutoa mtoto mwenye hakujui, just make a funny face, utashangaa mtoto ameshtuka. Una get like anything inakaa scary, hiyo tuna wasee wana believe ni kuwa demonic, una get? So na bado Biblia, bado Wakristo wanaamini ama the Bible says never associate na sorcerers, si ndio? Now the reason nasema hivyo ni kwa sababu Halloween, okay, kuna utofauti mwingi, si ndio? But Halloween, huyu msee anasema ni aje? Halloween ina appreciate like huko, okay, kuna huyu mchawi sorcerer ama witch. Huyu msee yeye pia alikuwa kwa ile characters wa kuna ile movie ya Halloween, una get? Like kumake hizo scenes za Halloween nini nini, una get? So aliulizwa ni aje, nini na nini unajua kuhusu Halloween, na hii ndio ilikuwa majibu ya yule msee,
Actually a practicing witch, right?
That is correct.
What does Halloween mean to witches? And is there something significantly spiritual about Halloween?
Yes, truly. Samhain, the original holiday celebrated by the Gauls, the Celtic people that ruled over most of Europe. You would actually celebrate by honoring the fallen dead who would come back to your home at this point to check in on you. You would leave offerings for these passed on loved ones, and that's what became the Samhain tradition. In fact, even dressing up is part of that same ritual where
unaona? So kwa hiyo nini ametaja yote, amesema okay, hizi vitu zote wanafanya ili kukaribisha like ku bring spirits, dead spirits alive, unaget? Mahali popote kwenye unaamsha spirit yenye imekufa. Now wacha niwapatie story moja ya Bible. Kuna wakati yenye I think ilikuwa Samuel alikuwa amekufa. So na ile wakati king alikuwa I think Saul. So Saul alikuwa ameogopa kwamba kiti yake itachukuliwa. Saul alikuwa king. So na Samuel ika happen, Samuel alikuwa amekufa. So Saul akaenda kuwa sorcerer amwamshie mwili ya Samuel ndio amuulize ni nini itafanyika next. Una get? Ni nini itafanyika next. So sorcerers na Holy Spirit hawaendani. Yeah? Huwezi kuwa mholy na bado huwezi kuwa na Holy Spirit and again una practice usosara, uchawi na uganga na hizo mavitu zote. So hizi vitu zenye wanafanya, the Bible again says huwezi like wacha kujitanisha wewe na waliokufa. Like walio hai hawana Hawana uhusiano wowote na ambao walikufa, si ndio? Usihusiane na mtu ya, like any spirit ya msee mwenye amekufa, yake story yake ilishia pale, si ndio? Ule ni msee tu mwenye, okay, unafaa kukumbuka nilikuwa na msee fulani but yake iliisha, si ndio? Yake iliisha. So ufai kukuwa na like, oh, sijui nimeenda kuongea na babu yangu wapi. Now hiyo unajaribu kufanya uchawi, si ndio? Not uchawi, unajaribu kufanya, yeah, unaenda kuamsha watu waliokufa, like why? Unaona? Anything, wachana na anything scary, like mtu aliye hai na ambaye alikufa hawana uhusiano wowote, si ndio? Hawana uhusiano wowote. So kuna huyu demu hapa amesema vizuri sana, ame break down na akasema hivi.
This is why you shouldn't celebrate Halloween. And I don't care if you're a Christian or not, this is for everyone out there. Halloween has been sugar-coated. We think that it is all about dressing up, decorating the house, gathering and giving away candy, but this is all to cover up for what it actually is about. The origins of Halloween is not good or pretty. It is a celebration of the dead, and on this day there are many Satanists and witches doing rituals and calling on dead spirits to rise up and roam over the earth. They say that on this day, the gap between the living and the dead is the thinnest. But where did the costumes come from? Back when Halloween first started, people used to dress up as ghosts and demons so that when the spirits came, they would match their energy and not look like a threat to them. Now you might think that dressing yourself or your kids up as a cowboy or a mermaid may not be so dangerous, but you are still participating into this demonic holiday. And even the founder of the Church of Satan says that he's glad we let our children worship the devil for at least one night of the year. Now, doesn't that ring a bell? Even though today's Halloween may seem like a fun celebration, I mean, hey, you get free candy. There is still a lot of evil being done on this day. Just ask yourself, what do they want to achieve by calling on these spirits? And have you ever thought of what they might do to the candy? And now I'm not talking about putting blades and needles in the candy, I'm talking spiritually. People who do witchcraft look at Halloween as the best holiday to do what they do best, putting curses and spells upon people. And for the Christians out here, we need to understand that we are not here to celebrate death, fear, and darkness, for we are alive in Christ. Understand that we cannot serve two masters, Satan and God, at the same time. We need to expose evil and be a light to this world. Now, I know that dressing up is fun, and it is really tempting on this day, but the Bible says that if the roots are holy, so are the branches. And the origin of this holiday is not holy. And so no matter how you try to cover it up and make it seem like a good holiday, the truth will show. So instead, on this day, we should pray and destroy these evil spirits trying to enter our world. For they are here for a reason, and I know that that reason is not good. Be careful and be wise. God bless.
Yeah, unasikia venye yule mdema amesema una impress the demons. Like hizi ni spirit zenye zilipass kitambo. Unaona? Like hizi ni spirit za kitambo. So ni unajaribu kuimpress ya nini? Unajaribu kuimpress ya nini? Like okay, sitaki onekane ni kama mimi ninaongelea niko against watu wa nini, but yeah, according to the Bible, Bible kwanza imesema vizuri sana, msijari like hakuna kwa sasa association yenu ni ya nini? Like kuambatana kwenu ni kwa nini? Imagine sasa tumekaa hapa, unafanya, unaweka nini, unaweka chakula hapo nje, unaweka madamu hapo nje, sijui nini nini, unavaa so ile mavazi, si ndio? Venye wanavaa ile machakula zenye wanakula inafanya hizo spirit zinakuwa ndani yao. Unaona? Inafanya hizo spirit zinakuwa impressed, yani hizo spirit zinakuwa zimefurahi kabisa. So I think saa zingine tunafanya vitu zenye hatufai kufanya, ama tunashtukia tu tumefanya, not because tunafanya, ni kwa sababu like watu like okay, life ni short venye wanasema mtu unafaa you have to live your life, but ufai ku live your life ukienda the wrong side, si ndio? Ufai ku live your life ukienda the wrong side. So huyu boys amesema vizuri sana, amesema vizuri sana church, anasema vizuri sana Halloween ilianzia kanisani. Yeah?
But ukisikia vizuri sana venye yeye anasema na kitu inafanyika na Halloween saa hii haiendani mazee. Okay, kwa hizo picha za church zote ushaiona video kama hii ama picha kama hii? Like okay, tukisema tu ukweli, demons wanakuanga wamevaa hivi, si ndio? Yeah. So I think kama ingekuwa ni costumes zingefaa kukuwa costumes za angels, si ndio? Costumes za angels ya malaika, unavaa at least unavaa kibingu bingu, lakini sasa unavaa aje kishetani shetani kuimpress ati juu no. Yeah, na, no. Okay, hiyo ni kulingana na mimi by the way. Hiyo ni kulingana na mimi. Bishop amekataa, amesema ni aje, hiyo haiwezi, hiyo haiwezi na hata haiwezi hata kidogo. Hiyo haiwezi na haiwezi hata kidogo, kwa sababu ukiangalia origin ya Halloween ni tofauti sana na venye Bible inasema. In fact, haijakuwa mentioned anywhere kwa Biblia. Unaona, haijakuwa hata Bible hai recognize anything like Halloween. So guys, yeah, what you have to know ni ati, you need to know ni ati Halloween haijaambatana mahali popote na Biblia. According to the Bible, unaweza soma from Genesis to Revelation, huwezi pata kitu kama, huwezi pata word kama Halloween. Sawa sawa, ni venye tu utapata fiction, si ndio? Utapata fiction au sijui unapata hii verse wanaunganisha na hii, wanaunganisha na hii, but huwezi pata the word Halloween from Genesis to Revelation. So before ufanye kitu, make sure at least unajua ni nini, at least jua origin yake, jua Bible inasema nini kuhusu hiyo kitu, kama wewe ni Mkristo that is, kama wewe okay, hata kama wewe si Mkristo, make sure at least unajua ni nini unafanya, si ndio? At least kuwa na idea ya kitu, jua hii ni nini, eh? At least jua hii kitu ninafanya ni ya nini na mbona ninaifanya mazee. Usiende tu kufanya kitu juu unasikia watu wamefanya, usiende tu kufanya juu watu wamefanya. Ilinishtua sana kupata Wakenya pia wana celebrate Halloween. I'm like, but so ishafanyika na ishafanyika. So lesson ama hata si lesson, kitu muhimu sana yenye mtu unafaa kufanya. Okay, number one, make sure unafanya kitu yenye unajua ni nini unafanya. About Halloween, Halloween haiko anywhere kwa Bible. Na mara mingi venye okay, kila kitu yenye inafanyika na hizo mastuff za Halloween celebrations, hizo ma costumes, hizo venye wanajichorachora, yote inakaa demonic, si ndio? So wewe mwenyewe at least angalia uone kama inakaa demonic ni sawa, kama unaona inakaa holy ni sawa, fanya enye unaona. Unajua sisi hatuwezi fanyiana uchaguzi au uamuzi, si ndio? Yeah, unafanya kitu yenye umejisikia kufanya na inakuwa sawa. Anyway, nimekuwa the reporter from the reportee, na make sure umesubscribe, umelike kwa channel mazee, please sana subscribe, support, itakuwa fiti. Adios.